Waaminifu, kuwa wapole. Hili ni sifa ya neno la Mungu, linakuomba wewe uwe mwaminifu, uwe mvumilivu, uwe mpole, uwe mnyenyekevu, uwe na amani, uwe na upendo. Tunawaimarisha katika hayo. Jumuiya zetu sasa zimekosa upendo, zimekosa amani. Tunazidiwa hata na mbwa. Ulishamsikia mbwa akianza kufukuzwa na wenzake na nini, akikunja mkia wake akaweka huku nyuma, hakuna mbwa atakayemshambulia. Wanajua amani ni nini. Sisi unaona mtu ananyosha mkono, usiniue, usiniue, bado unakata, unapiga fimbo mpaka unaua. Wewe umeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, unampiga mwenzako namna. Wiki hizi mbili nadhani nimesikia kwenye vyombo vya habari, baba mmoja wa Bunda amemuua mama mkwe kwa kukata panga, yaani mama ya mke wake. Na sababu ni nini? Alipomchukua huyo mama, mama akagundua kwamba mume wangu ni jambazi, akaamua kumkataa na kurudisha mahari, siwezi kuishi na wewe. Wamekaa miaka karibu mitatu hawajawahi kuonana. Baadaye huyo baba anapiga simu, mama mkwe, nakuja kuchukua mke wangu. Akasema hapana, sio mke wako, mlishaachana na mahari tulisharudisha. Akasema nakuja. Kwa hiyo alianzia kumshambulia mama mkwe mpaka kuua. Alafu akampiga mke wake. Kaka amepona, amelazwa hospitali yetu ya kwangu, na yeye ameshikwa. Iko wapi faida? Na wauliza nyinyi, iko wapi faida? Haipo. Umeua. Ulichokuwa unatafuta nini? Ulikuwa unatafuta mke. Kwa nini umeua? Na huyo mke alikuacha kwa sababu za msingi. Wewe ni jambazi. Kila siku unaingia saa 11 alfajiri na sime zina damu. Alafu namlazimisha mke wako safisha sime hiyo. Ni kukosa heshima ya sura ya Mungu ulioumbiwa wewe, na ukaamua kuwaua binadamu wenzako. Hiyo imecheza sana kwenye vyombo vya habari wiki hii. Jana huko Songea, Ruvuma, mama mmoja amewachinja watoto watatu. Yeye ni mke wa pili. Inaonekana baba huyo alikuwa na wake wengi. Upendo ukahamia sijui kwa mke wa tatu na nani huko. Huyu mama kwa sababu ya wivu, tena ni Msukuma, walao jina nimelisikia nani nani, Ruchagura. Ruchagura ni Wasukuma hao. Nikasema huyu Msukuma ameniangusha kweli. Mpaka kuchinja watoto wa mke mwenza kwa sababu ya wivu tu. Na amesubiri huyu baba na mke na wake zake hao wawili, ameenda nao kwenye mnada huko kununua nini, akachinja kwa kitu cha ncha kali, wamekufa wote. Faida iko wapi? Si ungejinyonga tu wewe mwenyewe inatosha. Sasa unawaua, halafu na wewe utakuja kuuawa kwa sababu umechinja kwa makusudi. Sio kitu kizuri. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake, tutafanya makao yetu. Pendeni neno la Mungu, usiue. Waheshimu baba na mama yako, watunze watoto, mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, na umpende jirani yako. Jirani yako ni nani? Ni hao watoto wa mke mwenza mwenzako. Huna sababu ya kuwachukia, una sababu ya kuwapenda. Mimi napokea kesi nyingi tu. Akina baba mpo? Si mnaposikia mke wako anazunguka zunguka huku huku, hamna huruma kabisa. Unatayarisha sime na rungu, Nini? Haiwezekani atembee na mke wangu. Wakati kwenye moyo inasema, lakini mimi mbona natembea na furaha. Yaani mkuki huo unakuwa ni mkali kwako, alafu kwa wengine ufanye. Hivyo tunaua. Na katika hasira kuna uuaji. Acheni hasira, jua lisiwakute linatwama mkiwa na hasira. Tunafanya hivyo. Na wengine tunasingizia, tunasema mwanaume bana hali nyama, hali mboga moja tu, lazima siku nyingine samaki, siku nyingine kuku, siku nyingine mbuzi, siku. Sasa na mama naye akisema hivyo, sina mimi nahitaji kuku, samaki, mboga, samaki, maziwa. Anasema akina mama hamna ruhusa. Hiyo ruhusa wewe umeipata wapi, mwanaume mwenzangu? Mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutafanya makao kwake. Mpendeni Kristo. Mnamfahamu yule mama aliyepelekwa kwa Kristo, ameshikwa ugoni? Mnadhani Kristo alimhukumu? Hapana. Na aliwauliza wanaume wote na wale wanawake waliompeleka mzoga mzoga, tumemshika hivi hivi kwa amri yetu, huyu anapaswa kupigwa mawe mpaka kufa, unasemaje? Aliulizwa swali hilo. Wanachora chora chini, hawajui hata alikuwa anachora nini, lakini alikuwa anachaji akili yake. Anayedhani hana dhambi na awe wa kwanza kufanya nini? Alipatikana. Sasa kwa nini wewe umkate sime mwenzako? Kwa nini wewe mama umwagie maji moto mke mwenza? Kwa nini wewe mama uue watoto wa mke mwenza? Kwa nini wewe mama uweke sumu kwa watoto na mke mwenza? Hapana. Mtu akinipenda atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kufanya makao kwake. Wanakuja kufanya makao kwenu. Mpendeni Kristo, lishikeni neno lake. Kawaumba kwa mfano na sura ya Mungu, umpende, umjue, umtumikie na upate kufika kwake mbinguni. Ndiko huko tulikotoka kwake, ambako tukianza kujiuliza tutaishia tu kusema mimi kweli nimetoka tu kwa Mungu, sina jibu la kutaja ukoo wangu wote. Kwa hiyo tunawaimarisha mdumu katika fadhila, mdumu katika unyenyekevu, katika upole, katika usikivu, muwe na amani, muwe wapatanishi. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu.